Media, we maximize your potential.
Yes, what it is, you know, leo niko na kijana fulani ambaye ametrendi sana. Mimi sijui jina lake, lakini tunamuona sana Facebook, tunamuona sana Insta. Ni mtu ambaye ametrendi sana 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 sana, na leo nimeona ni take time tuweze kupiga naye story, niweze kuongea naye mambo tofauti tofauti. Unajua si ni wana, tunapiga stories hapa na pale, niweze kumfahamu, uweze kumfahamu vizuri, alafu tutaenda kama hivi. Mimi naitwaga HIH yule boy mweusi mtu na nusu, the intelligent host. Niko na G kwenye kamera na hii ni Michael Bella Media. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida eh?
Eh.
Mishes nasemaje?
Ziko sawa.
Sawa. Mbona kama umekaa kinyonge sana? Sijasikia mshamba haelewi.
Eh, blaza.
Eh.
Hiyo ni logo ya nyumbani.
Eh, mshamba haelewi.
Eh.
Hii ilitoka wapi? Mshamba haelewi.
Eh, blaza, hii hapo na mamitoni mambele huko.
Hiyo imetoa Mamtoni.
Hatuelewi. Eh, mambele huko.
Sawa, watu wakujua jina lako ambalo mama na baba walikupa.
Naitwa Malembe.
Malembe. Na kuona sasa hivi umeamua kuchange style ya kichwa.
Eh, washamba wazee wakaelewa. Kama wao ni wanaume wanyoe vipara.
Tuone sura zao.
Eh, kama kawaida hapo blaza.
Sawa, natamani kujua hizi harakati ulianza lini? Kwa sababu mwaka huu ndo tunakuona kwenye Facebook sana, umetrend sana kwenye Facebook. Natamani kujua ulianza hizi harakati lini?
Ah, blaza, tokea kitambo blaza. Kama mwaka wa 2020 hivi.
2020 ndo ulianza?
Eh.
Mbona kama tulikuwa tuoni?
Ah, blaza. Account ilikuwa ingali kidogo. Sasa imekuja kupanda siku hizi hapa.
Na ile kuna faida ambayo unapata labda, kwa sababu kila mtu anafanya vile vitu na faida. Wewe kuna faida ambayo unaipata?
Eh. Eh.
Okay. Wewe ni wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ndo wa mwisho blaza.
Mtoto wa mwisho.
Eh.
Mbona unaonekana mkorofi sana?
Ah, blaza. Hao ni maisha niliyojijengea. Niliyojijengea kabisa.
Sawa. Tuongelee sasa hivi mtaani watu wanakuona vipi wanapokuona? Kuna wale vijana ambao mmezoeana nao, washikaji, watu wa mtaani wanapokuona mara baada ya wewe kutrend sana, wanasema nini?
Blaza, umetukomboa hapa kwenye kijiji chetu Ode hapa, eti nimewakomboa.
Kwa maana kwamba
Eh. Hakuna mtu yoyote kama mimi pale Ode.
Sema kwamba umetrend sana sana sana, lakini tujue siri ya kutrend kwako, sio kwamba umefanya namna gani vipi?
Hapana blaza.
Na hii ni tattoo.
Eh, tatu hapa blaza.
Ni tattoo kabisa kabisa au ni
Eh, jina la mama hiyo hapa.
jina la mama?
Eh.
Wewe unasoma mpaka sasa hivi?
Hapana.
Uliacha?
Eh.
Kwa nini sasa umeacha kusoma?
Haina faida kwangu blaza hivi hapa.
Havina faida?
Eh.
How? Yaani kwamba havina faida vipi?
Yaani nilikuwa kabla najisumbua. Sielewi, yani nikienda shuleni miayusho eti dogo au nyolewi dogo kwende nyumbani. Ah, nikamwambia hakuna shida, mimi nitabaki nyumbani, mimi ni mtu wa nyumbani. Hadi kwa sasa hivi niko nyumbani. Sielewi.
Sawa, kwa haraka haraka wewe ni mtu akiulizwa aseme wewe ni mtu aina gani, yani kwa haraka haraka tabia zako zile ambazo wewe watu wanatakiwa wasijue.
Ah, blaza, mimi ni mkarimu sana.
Okay.
Mkubwa ndugu yangu, mtoto ndugu yangu. Eh.
Zaidi ya hapo kuna kitu gani ambacho unatumia? Ni kwamba unavuta sigara?
Hapana blaza.
Bangi?
Hapana.
Mbona sasa kwenye klipu zako unasema kwamba hayo mambo, yani wewe ndo, yani kama Bedeo anafanya hivyo, mimi sasa ni zaidi yao.
Kwa tunasogeza akaunti mbele.
Mnafanya vile kwa ajili ya promotion.
Eh.
Sawa. Yule Mr. Kampoyo ni nani yako?
Blaza ule pale.
Ni kaka yako?
Eh.
Yule ndo manager wako, ndo bosi wako, ndo nani?
Yaani ni manager tena blaza. Yaani ni kama blaza yangu. Yaani ni manager tena blaza.
Okay. Kwa Feko aliojiwa siku moja akasema kwamba yeye anakusanya zaidi ya dola 200 kwa mwezi. Nyie klipu zenu pia zinaondoka sana. Mnalipwa huo unalipwa kiasi gani kwa mwezi?
Ah, blaza. Ni hela za majuu hizo. Yaani sisi tunalipa milioni 2 ya dola.
Okay. Ah, unapigwa milioni 2 Sio uongo mzee, kuna watu wanakuangalia watasema huyu jamaa vipi, yuko serious kweli na maisha?
ya dala. Hapana blaza, siwezi kadanganya. Kwa sababu niko mbele ya umati wa watu, siwezi kadanganya kweli.
Sawa. Sawa. Kwa haraka haraka natamani kuwashauri vijana wenzako ambao wanakutazama sana, wanakuangalia sana, ongea nao washamba.
Eh blaza, waoe wakiwa wanajipanga. Yaani ukijipanga alafu uoe.
Sawa. Ni msanii gani unamkubali sana?
Nyagomeni mbuzi la mambuzi.
Ndio maana kuna clip niliona ulisema Nyagomani sijui ametoboa sijui.
Eh, sio kutoboa blaza, mpaka sikio shatoboa.
Yaani hajatoboa tu maisha. Yeye katoboa
mpaka sikio blaza.
Nini ambacho kilikuvutia kwa Nyagomani?
Ah blaza, ule blaza ni mkarimu sana. Mtoto mwenzake, mkubwa mwenzake.
Na ulishakutana naye mkapiga story labda? Ulishakutana naye?
Eh, sana tu. Ni kabla zangu.
Okay.
Hata kwenye hii nani ya Dogo Zuu. Hii ndo aliniita. Ule alikuwa anakuwa kwenye boda alikuwa ni mimi.
Kwa kwenye ile nyimbo pia ulionekana?
Eh.
Da, hatari sana. Kazi ambazo unafanyaga za mtaani ukiachana na zile za kupromote nguo za Mr. Kampozo, ni zipi nyingine?
Kazi yangu ni ya miguu blaza.
Miguu vipi?
Nacheza mpira.
Unacheza mpira pia?
Eh.
Sasa mbona kama mchezaji mpira ambaye unaongea sana hivi? Yaani ni unaonekana ile ule ujasiri ambao unakuwaga nao kule ni kama hapa siuoni, yani umepotea ghafla.
Eh blaza, hauwezi ukapotea.
Hauwezi ukapotea.
Eh, nipo kama sipo vile. Washamba hawezi kaelewa.
Basi nakupa time, ongea na vijana wa Nyarugusu vile ambavyo unaongeaga yani kwenye
huku asije atapotea. Yaani huku asije. Nyagomeni aliwaambia hivi. Watu mkipenda brandi mtapotea na mtakufa, mtakufa sana. Kwa sababu yeye ana nyota ya kwake. Andumisha nyota yake. So uchawi eti nini yeye dogo hapana. Yaani vijana hapa kambi.
Bella Media, we maximize your potential.